Yeza, karibu tena kwenye update. Mimi ni Mr. Update, mtu ambaye huaga na kuletea yale matukio ya moto moto. Niite Vida Mswazi, Vida Mswahili kutokea huku kwetu Uswahilini. Ukiniita mwanasheria ilikuwa vyedi zaidi. Sasa tunafahamu kwamba Official Nai ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, tena anafanya muziki wa rap, muziki wa hip hop, muziki wa kufoka. Tumeshazoea muziki huu ufanywa na vijana wa kiume, lakini pia yeye kama mwanadada ameamua kuweza kufanya muziki huu, lakini sio yeye peke yake, kuna wanadada wengi sana duniani wanafanya pia huu muziki. Sasa Official Nai bwana ameweza kuyatoa ya moyoni, kwa sisi Waswahili huitaga giogio, lile la moyoni ambalo linakuwa linakukera ama linakusibu ukaamua kulitoa, sisi waga tunaita kwamba umetoa giogio lako la moyoni. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Official Nai aliweza kutoa giogio lake bidada Tunda. Sasa Official Nai kupitia Instagram yake huko Insta story aliweza kuposti picha ya Tunda. Tena picha hii inamuonesha Tunda alikuwa ana spend sana kipindi hicho kabla hajazaa, akiwa zake huko sehemu fulani vya kila zake bata. Then akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wedem mnafiki sana na kuonya kwa mara nyingine, usinizoee, mwizi wa mabwana za watu na kumaindi kinoma. Huo ndo ujumbe ambao Official Nai aliweza kuposti kwenye Instagram yake huko Insta story baada ya kuposti picha ya bidada Tunda. Baada ya kuiposti hiyo picha ya Tunda na kuandika huo ujumbe ambao unaosemekana kwamba tu anamshutumu Tunda kuweza kumuibia mpenzi wake, anasema kwamba we dada ni mnafiki sana na kuonya kwa mara nyingine, usinizoee, mwizi wa mabwana za watu na kumaindi kinoma. Sasa huenda kuna tukio ambalo labda limeweza kuendelea baina ya Official Nai pamoja na Tunda ambaye ni mzazi mwenzake msanii anayejulikana kwa jina la Whozu, ambaye wameweza kupata mtoto hivi juzi kati anayefahamika kwa jina la Lolo. Sasa hatufahamu tena Whozu ameweza kuzaa na Tunda, imekuwaje tena Official Nai akampa tuhuma za kumuibia bwana wake ama mpenzi wake. Baada ya kuweka ujumbe huo, Official Nai akaposti ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: marafiki wa siku hizi wana wivu sana na wenzao, yani shoga yako anakutambulisha kwa bwana wake, kujikaza huwezi dada, ushaanza kumchonganisha na kumtaka shemeji yako. Lo, mademo wa bongo nuksi. Sasa huo ndo ujumbe ambao Official Nai aliweza kuposti kwa mara nyingine baada ya kuiposti ile picha ya Tunda na kuambatanisha na ule ujumbe ambao nimekusomea hapo awali. Sasa mimi Mswazi kama Mswahili nikaamua nimtafute ndugu yangu kumuuliza kunani tena, mbona wa mtaa wa 80 huko inasemekana kwamba kuna giogio umeweza kulitoa. Official Nai huyu hapa anafunguka mchongo mzima ulivyokuwa.
Mimi unajua mi sipendi mademu wanafiki, yani sipendi watu wanafiki, yani siwezi kuwa na rafiki mnafiki anayeninafikia. Alafu na maisha sasa hivi mademu wengi wamekuwa wanafiki sana. Demu anaweza akakaa na wewe, hata mshikaji tu anaweza akakaa na wewe, lakini kumbe anakunafikia na wewe ujue anakuharibia mambo yako. Kwa hiyo yani sifurahiwi na michongo hiyo, na sio kwamba mimi tu ndo nakutana nayo, watu wengi wanakutana na mitikasi kama hiyo. Marafiki wamekuwa miayusho sana, ya of course.
Kwa hiyo Tunda amekunafikia wewe, kuna sehemu amekunafikia, maana yake sio kwa kumwandikia ujumbe ule.
Nishaandika ujumbe na simuogopi mtu na hakuna mtu cha kunifanya chochote. Sasa yani hivyo nishaandika na sitaki kuulizana sana maswali mengi, nishaandika hivyo na nishakuelezea, nishajitahidi kujielezea.
Sasa labda ulimcheki labda Whozu, labda kumwambia bwana demu wako umefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni vitu yani vishafukua vikubwa, yani nishavivumilia, nimevichoka, kwa hiyo nimejisikia hata kuviweka wazi.